Has_Billion Simba aka DiamondPlatnumz ni kama amewajibu mashabiki ambao walikuwa na kiu ya kuweza kuipokea albamu yake mpya ambayo inaenda kwa jina la hashtag ya FOA. Hapa bado watu wanajiuliza nini kinachoendelea kwenye hii hashtag, kuna maana gani halisi ambayo imekaa kwenye hii hashtag? Yamekuwa ni maswali ambayo karibia kila mwana Has_Billion alikuwa nayo since day one. Kwa nini atumie hiyo hashtag? Hiyo hashtag ina maana gani? Lakini vipi kuhusiana na kile halisi cha rangi ambayo ameamua kuweza kuitumia by this time around? Ni baadhi ya masuala ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kuhusiana na hilo. Ukipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye ukurasa mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ukurasa wa Chibu Dangote aka DiamondPlatnumz mwenyewe, utakutana na vitu vingi sana ambavyo ameamua kuanza kuvitumia. Na mipango ya kutumia haya sio mipango ambayo imeanza leo wala jana. Ukipata nafasi ya kuweza kuangalia safari ambazo alikuwa anazifanya za nje ya mipaka ya Tanzania, kwa mfano safari za nchini Marekani ambazo alikuwa tayari ameshazifanya, alikuwa ameshafanya hizo tu akiwa na nguo hizo, na alikuwa anasafiri akiwa na mavazi hayo vile vile. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ninaweza nikamsifu sana DiamondPlatnumz ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye amefanikiwa kuweza kutunza siri ya vitu ambavyo yeye alikuwa navyo before. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuangalia ama kufuatilia hizi nguo ambazo anaziona kwenye hili, atagundua kwamba ni kitu ambacho kiliandaliwa kwa kipindi kirefu sana, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo hakuna aliyetambua kwamba vilikuwa vimeandaliwa hivyo. Diamond ameweza kuandika hivi: The love is coming, tarehe 11 ya mwezi wa 3 2022, hashtag 4R, hashtag 4R the EP. Na watu wanajiuliza ni nini kilichoweza kufichika kwenye haya maneno ambayo yeye ameamua kuanza kuyatumia. Cha kufanya mwana Has_Billion, endelea kuwasemea Has_Billion kwa ajili ya kuzipokea hizi update pale ambapo ndazisogeza na maana halisi itakapokuwa imetolewa, ili iweze kuwa sehemu ya wale ambao pia wataipokea. So naomba nikuache na hii hapa.
Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya Aunty Ezekiel, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za Kusa, na unapokuwa unaposti hadi yeye anakuita kama meneja, japo hatujui kama ni meneja official.
Yes. Mm. Mm.
Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini.
Okay.
Tunajua wewe uko karibu nao, tujakuona Aunty Ezekiel kuongea chochote mtandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao wa karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo ni kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani auntie.
Auntie.
Nikamwambia ndugu yangu, siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie wambea sana. Kwa hiyo siku zote tunasema watu ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli. Na so hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwana wake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia tumemaliza kuchat DM, akanipigia video yuko na Kusa.
Okay,
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Kusa vipi umeongea naye?
Umbea wote ukanishuka eh?
Kusa ulijaribu kuongea naye bana, vipi msanii wangu?
No, sikuongea na Kusa kwa sababu unajua yule shemeji yangu kunakuwa kuna mipaka kidogo, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu auntie ananiambia kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa ni kweli angeniambia kwamba yo kweli kweli bwana shemeji yako kazingua, lakini yani hajaongelea, hajaonekana yuko na stress, ndo alinipigia video call kabisa wako na Kusa. Kwa hiyo sijui kwa kweli. Yeah, vitu vingine siri na familia.
Okay, sawa. Tumeona issue ya hashtag ya Drama Queen. I think kama sijui kama umeizungumzia issue ya Drama Queen. Tulikuwa na wewe wa Uwoya, lakini pia alikuwepo Lulu, lakini pia tulisikia Wema Sepetu. So far tuambie kuhusiana imefikia wapi, na tulisikia story kwamba Lulu amejitoa, ni kweli?
Tuko
Hebu tuweke clear.
hapana, sio kweli. Tuko Lulu, Aunty Ezekiel, Kajala, Irene na mimi.
Wema yo.
Wapo watakao kuwepo, lakini si, yani ambao tuko tumehudhuria kwenye vikao ni hao, lakini pia si hatupaswi kuongea chochote kwa sababu tuna press maalum kwa ajili ya Drama Queen.
Ya, ndo hapo hiyo siku tutajua ni nini tunaandaa, ni kitu gani tunakuja nacho, lakini wote tuko pale, yani ni wote ni mabosi. Kwa hiyo wote tuna, yani tuko wamoja. Kila kitu tunafanya kwa pamoja. Yeah.
Okay, Jackie, swali langu la mwisho kuhusiana na baadhi ya brand ambazo wewe huwezi kufanya nazo kazi kama ulivyozungumza pale. Swali langu lipo kwamba kuna dau lolote liliwahi kukujia kwako ukaona hii ni mieyusho ukalikataa, ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwa ni dili unaweza usihitaji labda kwa sababu ya kibiashara, lakini kama kuna dili yoyote ya pesa chafu ilikuja alafu ukaikataa?
Yani huwezi ukaamini. Mimi kidogo niko kama mtu wa zamani, kama mkoloni, au sijui labda ni malezi niliolelewa. Yani sikatai hela, nakataa deal. Sio, unanielewa? Sikatai hela, nakataa deal. Kwa hiyo unaweza ukaja na hela yako ya mbuzi ukashangaa nimekubali. Kwa nini? Kwa sababu ya CV ya kile kitu. Sio, unanielewa? Lakini ukija na dili lako ambalo mimi halinipandishi bali linaniangusha, siwezi kukubali. Unajua hizi balozi hizi ni kama uambassador, ni kama movie. Unaweza ukacheza movie ya unaonekana uchangudoa street, alafu ukacheza movie ni decent, mke wa mtu na nini. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu hataki kabisa kucheza uchangudoa street kwa sababu tayari ana heshima zake. Aidha ni wazazi anaogopa au ni mume wake anamuogopa, umeelewa? Kwa hiyo mimi na balance. Ni kama vile ninavyo balance story. Kuna story mimi siwezi kucheza. Umeelewa? Kwa sasa hivi. Ila zamani nilikuwa nacheza. Umeelewa? Kwa sababu tayari sasa hivi kimila mimi ni mke wa mtu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu siwezi kufanya kwenye movie kabisa. Ila zamani nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ni kama ubalozi. Yaani mastaa hata mimi nawashauri. Yaani wasikubali kila kitu wawe mabalozi. Ni bora awe balozi nje, nyuma ya kamera.
Sasa dili ambayo ulikataa.
Aonekane tu anaposti tangazo kuliko kuita waandishi wote hawa kwamba mimi ni balozi wa kitu fulani. Ile inashusha sana.
So kuna amna dili ambayo lilikuja kwako la pesa ndefu ukakataa?
Hapana, si yani ndio maana nakwambia nilikataa deals, sijakataa pesa. Yani deals zinakuja lakini zinakuwa hazini suit. Yani mimi kama mimi kusimama nazo sio nzuri.
Okay, umemalizia hapo umesema kuna sini ambazo sasa hivi huwezi kuzicheza. Sini gani?
Yes, kama sini let's say sijui kitandani zile, japokuwa tufanyagi kweli, lakini kuna kitu fulani, yani sijui nieleze vipi, lakini wewe kama mtu mzima unaelewa, kwa sababu sometimes unatembelewa na mama mkwe wako, mnakaa sebuleni mnaangalia, yani wao wenyewe hawawezi kuelewa kwa sababu si hao wako nje ya nani industry. Umeelewa? Mwanaume wangu pia anaweza kaelewa, lakini naangalia pia ndugu zake watamchukuliaje huyu kachukua malaya tu, kitu kama hicho.
Yeah. La mwisho la kumalizia, Jackie, tuambie tu vitu vitatu ambavyo baba pia amekukataza kuvifanya na wewe kweli umevikubali na hauvifanyi.
Kwanza kabisa hajanikataza, ila nashukuru kuanzia niwe naye nimeacha pombe.
Oh.
Yeah, nimeacha pombe, sinywi pombe kabisa, lakini pia nimepunguza watu sana. Sio kwa kunikataza, lakini kwa mwenendo na the way mtu anavyokutreat. Kwa hiyo kuna vitu mtu hakwambii, lakini the way anavyokutreat na the way unavyoishi naye unaona kwamba yo, nikifanya kitu hichi na mdisrespect.
Yeah.
Kwa hiyo nikifanya kitu hichi na mrespect. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sivifanyi kwa ajili yake, lakini hajawahi kunikataza.
Ah, okay.
Yuko so humble, ni mpole, hajawahi kunikataza.
Unakuta nyumba safi na inanukia. Yaani nimesahau kitu ambacho kinanukia. Hii bidhaa ukidekia, ukifanya nini inanukia ndani. Kwa hiyo unapoingia ndani ni safi na inatoa nzi pia, inafukuza nzi. Nzi hawakai. Yaani ukitumia hii bidhaa nzi hakai kabisa. So hizi ndo bidhaa zetu. Bidhaa ziko tofauti tofauti. Zote nitazitambulisha. Yes. So, yes. So hizi ndo bidhaa zetu wapenzi, na nimefurahi kuwa balozi kwa sababu mimi ni msafi na usafi utaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.